Unakimbia nini? Subiri, subiri. Nakwambia fungua mlango huko.
Mwambie atoke wewe.
Msubirini basi, mbona mnatoka huko mnakuja majumbani kwa watu mnagonga gonga milango, manake nini? Je, mnakuja mnamkimbiza mimi huyu dadangu, kuna nini kwa?
Sasa kama dada yako kwa nini ananitukana mimi usituzingue sawa?
Yaani dadangu mimi kakutukana wewe.
Eh, kanitukana mimi najiposti mwenyewe, yeye kaja ka comment matusi, kwa nini anitukane? Yeye inamhusu nini kwanza? Au umemtuma? Yaani mimi nakwambia leo lazima nikupeleke polisi.
Sawa. Wewe, toka huko.
Wewe toka huko, sika ingia ndani huko ngakupiga mibao bure, fanya haraka.
Haya, niambie sasa imekuwaje mnakimbizana na hawa?
Kaka, nimeweka vocha mtandao, namkuta huyu mama anakatika tena mtupu. Mama mtu mzima kama huyu kweli, mvivu wa kulima huyu, anaenda kujirekodi TikTok huko anakatika katika. Mimi nimelicomment tu, kosa langu nini sasa hapo?
Wewe inakuhusu nini?
Kukwambia mtu mzima wewe.
Nakuuliza inakuhusu nini? Hata nimekatika, nimefanyaje, nimelala chali, wewe inakuhusu nini mpaka unicomment? Sasa kwa taarifa yako nimekuchukulia polisi, naenda kukuweka ndani na kufanya masiala, nachukua na familia yako yote.
Wewe mama unafanya kazi gani mtandaoni?
Mimi contact creator.
Ah, we nani?
Eh, ndio hivyo hivyo alivyosikia.
Ujue mitandao nyie isiwatoe akili. Ndugu wangu, haya unayoyatafuta huna uwezo nayo. Ulichokifanya wewe hapa umekosea. Hata kama huyu kakosea, huyu mama mimi namuonaga huyu. Kweli anaposti vitu vya ajabu ajabu, lakini bado wewe huna mamlaka ya kwenda kumtukana, kwa sababu ukimtukana tayari wewe una makosa. Hii elimu ya mitandao wenyewe muielewe vizuri, inawezekana hawaelekezi, ila mimi nakuelekeza kitu chochote unachokiona kibaya, wewe usikikomenti wala usikilaiki, kipite. Hata wewe ukikomenti tu unakiongezea mwendo. We mama, kama wewe unajiita content creator, sio hivyo unavyojizalilisha wewe. Sio kuvua nguo mtandaoni ndio ujiite content creator. Huo ni ujinga. Mimi huyo namlaumu kwa sababu katukana kweli, lakini angekuwa hajatukana hata wewe unakosea. Tena nilikuwa nasema siku nikikutana na wewe, ila wewe umenikuta tu vyangu mimi havitaki kunyanyuka, ila ningekutia hata mikofi.
Nipige makofi, nipige makofi, nakwambia nipige makofi, nipige makofi sasa.
Sasa kilichokufanya ubinuke nini?
Nibinuke nini wewe unavyosema unitie makofi, utaniweza mimi kunitia makofi?